Niligongwa toka 2016 maeneo ya Sinza, na mtu alionigonga alipatikana, anaitwa Omega Ngole, ni mkurugenzi wa bodi ya mikopo. Akaniambia mimi nitakuhudumia wala usifuate sheria nyingine yoyote. Kweli alinihudumia hospitali, ikashindikana, mguu akaukata. Kuja akaniambia kwa sasa hivi nenda kasome VETA nikununulie bajaji ili uwe unafanya kazi. Nikaenda VETA nimesoma. Nilivyomaliza kusoma VETA tu akapotea moja kwa moja. Nikimpigia simu apokei, nikimfuata ofisini kwake simkuti. Sasa hivi ameniblock kabisa, nikimpigia simu simpati. Kwa hiyo naomba mheshimiwa unisaidie.
Naomba namba yake. Leta namba hapa tupige.
Una kazi?
Unaitwa Bwana Omega?
Naitwa Omega, ndio mheshimiwa.
Bana, kuna mtu mmoja anaitwa Jafari Rafael, unamfahamu?
Ndio. Namfahamu.
Ambaye ulimgonga wakati uko maeneo ya Sinza.
Kama ni huyo namfahamu mheshimiwa.
Bajaji yake unamkabidhi lini?
Mheshimiwa, ingawa sijajipanga kwa sababu ilikuwa ni kesi, ilikuwa polisi.
Nakupa siku 7.
Ndio.
Leo tarehe ngapi?
Tarehe 25.
Huwezi kuwa hujajipanga, unaendesha familia yako, wewe unakula, yeye hana kazi na amekuwa mlemavu. Nakupa siku 7, bajaji yake unaileta ofisini kwangu.
Sawa.
Wewe si uko bodi ya mikopo? Wewe katafute namna ya kukopa, siku 7 bajaji ipatikane.
Nimekusikia mheshimiwa.
Haya, nakutakia kazi njema.